Sawa, kutoka hapa maeneo ya Mikwambe, na hiki ni kijiwe moja kati ya vijiwe vya bodaboda. Nimeona sio mbaya kuja kuongea na wadau wa maeneo haya. Sana sana ni kuhusu mchezo wa jana. Mambo vipi?
Poa.
Unajua kutoka na jina la nani?
Naitwa Novat.
Novat. Novat, nasikia wewe ni mwananchi lia lia.
Ndio, mimi ni mwananchi.
Niambie kwanza mchezo wa jana ulikuwaje?
Mchezo wa jana ulikuwa ni mzuri.
Ukiachana na uzuri wa mchezo, mlipata ushindi wa mabao 4-0.
Ndio.
Kuna watu wamesema mmepiga bomu Monchwali.
Hapana, hajapiga bomu mochwari.
Kwa nini?
Hapana, au Simba wenyewe walifunga kwa patupatu kwa goli moja. Hao Mbeya Kwanza.
Kwanza unakubali Mbeya Kwanza ni wazuri.
Ni wazuri ndio.
Lakini imekuwaje jana mchezo mmeuweza kwa dakika zote na mkapata ushindi mnono?
Kocha wetu alipanga wachezaji wazuri na viungo wengi. Wale wazidi viungo wa Mbeya City uwezo. Ndio maana Yanga amepiga pasi nyingi jana na kupata ushindi wa magoli haya.
Kabla tujazungumzia swala zima la kutetema, kabla tujaenda kwenye kutetema ambapo wananchi mlipa misi, tumzungumzie Sure Boy.
Sure Boy Babu Kanji ni mchezaji mzuri. Alikuwa anakosa tu fitness pale Azam. Yeye ana mapenzi na Yanga na mpira amecheza mzuri jana. Sure Boy ni mzuri.
Sawa. Unasema alikuwa anakosa fitness Azam kwa nini?
Kutokana na mfumo wa kocha, kila kocha na mfumo wake na falsafa yake.
Kwa unataka kuniambia kwanza mfumo wa Nasreddin Mohamed ameendana nao?
Ndio.
Sawa, nasikia wananchi mlimisi sana kutetema. Lakini
Tumisi Mayele kutetema tukaisi amerogwa.
Ulogo tena, mbona umeenda kwenye ulogi ndugu yangu?
Maana yake Mayele tetema mechi tatu na sasa na dakika mia ngapi? 300 na. Tumefurahi jana Mayele alipotetema.
Watu wanasema goli lake la kawaida tu lile.
Goli lake la kawaida kile kichwa cha Mayele tasikili bomu. Babu Kanji kamtengezea kamwekea pasi, Mayele anapiga header, free header anaingia golini.
Ulitegemea kama mtatetema?
Nilitegemea jana kwa sababu tatetema. Maana Mayele alikuwa na uchu.
Mapema. Sasa ndo safari inaendelea ya kiatu bora au ndo?
Safari ya kiatu kwa Mayele ipo. Maana George Mpole amebakisha mechi chache, Mayele na mechi nyingi.
Sawa, na msimamo ukoje? Tayari nyinyi mnaweza mkasema sasa mnajiandaa kwa ajili ya ubingwa, mna pointi 13, mmewapita watani wenu.
Ndio tuna mechi mbili za kutangaza ubingwa
Biashara na
na Coastal Union.
huoni kuna ugumu hapa?
Kwa ugumu upo. Mechi ya biashara. Biashara ni wazuri.
Pia na Coast ni wazuri.
Pia Coastal nao ni wazuri.
Lakini unajihakikishia ubingwa.
Ubingwa sasa hivi ni wa Yanga. Na kiatu anachukua mzee wa kutetema, mzee wa hivi.
Aya. Mbona mapema, muda bado.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.